Siku hizi tulizo nazo, warokore wengi na Wakristo wengi wamekuwa ni wanafiki, wamekuwa ni wanafiki sana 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 kwenye swala la kusali na kuabudu. Maana walio wengi wanafanya ambayo ni kinyume na kusali au kuomba, au utakuta wengi wao wameenda mahara, wako kwenye masteji makubwa, wanachofanya tu ni performance, wanaigiza, ni uigizaji. Wengine wamesimama mahara waonekane na watu, ili kwamba yani watu wawasifie, waseme unaona fulani anaenda kanisani, ho fulani ni wa dini fulani, fulani anafanya hiki, labda ni wa nani, ni hivi. Sasa mpendwa, nataka wewe siku ya leo usiwe kati ya watu hawa, maana wengi wenu hamjui kusali na kuomba ufanyeje. Na nataka nikwambie wazi kwamba katika dunia yote hii tulionayo, haijalishi wewe umesomea mambo ya kimungu au niseme labda umeenda hata theolojia, nataka nikwambie wazi kwamba hakuna mwanadamu yeyote duniani ajuaye kuomba wala kusali. Unisikilize vizuri mpendwa, na maana hapa wengi wengi wenu mnashindwa kuelewa, na ndo mnafanya makosa ya utumishi katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unahitaji kusikia ujumbe huu kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ili kwamba uweze kuelewa vizuri, kuelewa mpendwa. Na kama sio hivyo, basi wewe utabakia kama hawa ambao ni wanafiki, yaani wanafanya tu ni kwa unafiki, waonekane mbele za watu, wajulikane, wafahamike, watambulike, lakini cha ajabu Mungu aliye hai hawatambui. Sasa wewe mpendwa, lazima uepuke mambo kama haya. Mpendwa na mtazamaji, na wewe msikilizaji, na wewe pia unayetufuatilia katika siku ya leo, napenda nichukue nafasi hii kukukaribisha kupokea maneno ya Mungu ambayo nakuletea hapa hapa katika channel hii. Pendwa, tunakuletea elimu ya utukufu, ili kwamba wewe uweze kuishi maisha matakatifu, ili kwamba wewe uweze kuishi katika nuru. Kwa hiyo pendwa, ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka ufalme wa nuru na utakatifu. Ni sauti ya mtu aliaye duniani kote, iweni watakatifu na iweni nuru, japo giza la utumwa wa dhambi limetanda katika dunia yote, katika pande zote nne za dunia na katika mabara yote ya dunia mpendwa, na katika nchi zote na mataifa yote. Haijalishi wewe uko katika sehemu gani, nakwambia giza la utumwa wa dhambi limetanda na limeifunika dunia yote, dunia yote. Nakwambia siku hizi hata rais wenu, hata jeshi ya taifa lenu haliwezi kuwaweka huru, ila Yesu pekee ndiye anaweza kuweka huru. Mpendwa, wewe unayenisikiliza, wewe unayefuatilia mahubiri katika siku ya leo, labda ni mara yako ya kwanza mpendwa, nataka nikwambie kwamba cha msingi na cha muhimu sana ni wewe kupokea ujumbe au neno la Mungu au habari njema za ufalme wa Mungu, huku ukijua kwamba tayari ameshafika mlangoni Yesu Kristo. Siku tulizo nazo ni nyakati za mwisho. Kwa hiyo sasa lazima wewe ufanyike kuwa mfuasi wa Yesu Kristo na sio wa dini. Mimi sihubiri Uislamu, mimi sihubiri Ukristo, mimi sihubiri Upentekoste, mimi sihubiri nani, nahubiri wewe uwe wa Kristo. Niseme kwamba kuhubiri ni kuambia watu wawe wafuasi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo Na nirekebisha hapa, kuhubiri pia ni kuhubiri Ukristo, kwamba kuwa Mkristo sio wa dini. Kuwa Mkristo ni kuwa mtu ambaye anamfuata Yesu Kristo, Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo nahubiri Ukristo kumaanisha watu wamfuate Yesu Kristo. Ukristo sio Pentekoste, sio Usabato, sio Uromani Katoliki. Yesu hana uhusiano na mambo haya. Yesu anaitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapohubiri mambo ya watu kuwa Wakristo, ni watu wanaomwamini Yesu Kristo, watu wampokee Yesu Kristo. Na wewe nakwambia wazi kwamba hizi ni nyakati za mwisho, dunia imeisha mpendwa. Kwa hiyo katika siku ya leo, wewe unayenisikiliza popote pale ulipo, sijui imekuwaje ukaweza kuona ujumbe huu pendwa, labda ni Mungu anataka kuongea na wewe. Najua ni Mungu anatengeneza njia, anataka wewe ukae sehemu sahihi. Labda umekuwa unatangatanga, umekuwa unapotoshwa, umekuwa unakimbia kimbia, unashindwa uwe mtu wa namna gani, uishi maisha gani, uwe nani. Sasa siku ya leo lazima wewe uwe Mkristo. Yaani Mkristo ni mtu aliyempokea Yesu Kristo, na Yesu Kristo akawa juu ya mambo yote na akapewa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Sahau ya dunia, pesa, mali na utajiri, wanawake, majumba na magari na ndege, hayo yote ni mavi, ni takataka. Yote mpendwa, yanapita. Lakini ujumbe huu wa leo ambao unaosikiliza mpendwa, utaishi milele yote. Na huu umekuja, umekufikia wewe ni kwa sababu Mungu ana malengo na maisha yako, anataka urekebike. Pendwa, abadilishe njia zako. Oh, uishi maisha matakatifu, uishi katika nuru, ukae ndani ya Yesu Kristo, usikae ndani ya dini, usikae ndani ya kanisa, usikae ndani ya maisha ya mtu mwingine. Usimtegemee mwanadamu, bali umtegemee Yesu Kristo aliye hai siku zote za maisha yako, wakati wote wa maisha yako, katika hali zote unazozipitia. Wakati wa shida, wakati wa raha, wakati wa kucheka, wakati wa kulia, umtegemee na umwamini Yesu Kristo kwamba yeye ni muweza wa yote. Pendwa, siku hizi tulizo nazo ni nyakati za hatari sana, au kipenda useme ni nyakati hatarishi sana sana, na dhambi mnazozitenda wapendwa, hamtaweza kuzikimbia, zitawafuata. Yaani njia ambayo ni bora na inayokuwezesha wewe kukimbia dhambi ni pale utakapokimbilia kwa Yesu. Ukimbilie kwa Yesu leo. Haijalishi wewe ni mwimbaji, haijalishi wewe ni mhubiri, haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi ni nani. Maana wanadamu siku za leo, dhambi, giza hili limetanda, dunia imefunikwa, na ndio maana hatuoni utukufu wa Mungu. Watu wamekuwa wa kileo, watumishi wamekuwa wa kisasa, waimbaji wamekuwa wa kileo, wanakwambia we are up to date, new generation, kizazi kipya, mambo mapya, mahubiri mapya, mafundisho mapya, uimbaji upya, uimbaji wa kileo, mahubiri ya kileo. Haya yote yanaenda na kileo na kileo na kileo na kileo. Haya mambo ya kuwa mnabadilisha mambo eti you are copying au you are keeping up, kwamba mnajaribu kuendana na dunia ya kisasa, dunia ya kileo. Haya yote ni giza. Neno la Mungu linaniambia wazi kwamba Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Na ndio maana hatubadilishi maandiko matakatifu. Pendwa, siku ya leo nimekuletea Ujumbe ambao unasema kwamba wanadamu wote wote, haijalishi wewe ni nani. Ujumbe unasema wanadamu wote hatujui kusali wala kuomba ipasavyo. Wanadamu wote wote, nasema wote, hata na mimi sijui hata niombeje. Wote niambia sasa, wewe unahubirije hujui hata kuomba? Nami nakwambia siku ya leo, tega masikio, sikiliza ujumbe huu, ujifunze, upokee neno la Mungu, maana wengi wenu mko kimwili sana, mnatumia misamiati mikubwa, El Shaddai, Adonai, Elohim, Rafa, Jehova Nisi, Jehova Jireh, sijui nini, Alpha and Omega. We usiwe na mwanzo, usiwe na mwisho, uliye kuwepo, utakaye kuwepo, mtuliza bahari, mhamisha milima, muna haya yote mnasema. Lakini sasa, je, huko ndiko kuomba sahihi? Kuomba pendwa na kusali. Wengine kwa kuwa ni waimbaji, asifiwe Bwana, wanacheza. Haya yote tunayaona. Je, huko ndiko kusali? Pendwa, tunaulizana, tufundishane katika hali ya kiroho, sio ya kimwili. Maana mengi ambayo wanadamu siku hizi tunatenda, hasa warokole, sisi ambao tumeshampokea Yesu Kristo, tunaosema kwamba tunaenda mbinguni, tunayoyafanya mengi kwa asilimia kubwa, mpendwa, ni uigizaji. Wengi wanafanya uigizaji, wanaigiza, they are performing. Unajua, na mtu akiperform ana match, yani anahakikisha anafanya kile wewe unachokitaka. Na ndio maana siku za leo unaona kusali, kuomba, injili za leo, uimbaji wa leo, nyimbo za injili, yote yamekuwa ni kuwaletea yale ninyi mnataka msikie, yanayosuza roho zenu, yani yanawapa furaha. Yani wanadamu katika utumishi wao, kwa lugha nyingine, wanadamu katika utumishi wao wanafanya yale ambao wanadamu wenzao wanafurahia. Yani mkiasikia mnaruka, hey, ndiko yani ni mwimbaji wa hatari, ni mhubiri wa hatari. Kwa nini? Anasema yale ambayo ninyi mnapenda kusikia. Adui zako wote watakufa. Anakwambia, oh, naona kesho wote hapa ninyi, kila mmoja ataamka na gari. Hey, mnaruka kweli, napokea baba. Mnaona, yani mnaenda pale, anasema naona ninyi wote hapa, Mungu anaenda kuwafungulia milango, mbarikiwe. Yani yale ambayo mnapenda kusikia ndio injili za kileo, injili za kisasa. Lakini nasema hivi, tubuni dhambi zenu wapendwa, kaeni sawa na Mungu. Ndugu zangu, tengenezeni na Mungu. Hakuna aijuae siku ile na saa ile. Alisema Yesu Kristo, akatuambia wazi, hata mimi mwenyewe ambaye niliumba vyote nakaa na Baba, nimetoka mbinguni. Na akasema atokaye mbinguni anajua ya mbinguni. Sisi wanadamu sote tumezaliwa hapa duniani, kwa hiyo hakuna yeyote ajuae mambo ya mbinguni. Kwa hiyo Yesu akasema wazi, nimeshuka kutoka huko, nimeacha utukufu nikaja hapa kuwatafuta ninyi mliopotea, lakini nawaibia siri, siku ile ya kuja ya mimi kurudi hakuna ajuae, hata mimi mwenyewe. Yesu anasema hata na malaika wa mbinguni. Kwa hiyo nakwambia leo, hata manabii zenu hawajui, hata mitume zenu hawajui, wainjilisti wenu hawajui, wachungaji na maaskofu, hakuna yeyote ajuaye ile siku na saa. Kwa hiyo acheni dhambi zenu. Watu hawajui dhambi ni nini, hata kufikiria vibaya. Unajua kuna watu wanamtumikia Mungu ili kwamba wapate faida. Kuna watu wanahubiri injili hii ili kwamba wachume pesa, mali na utajiri, na ndio wale wale utakutana kwambia mpesa yangu ni hii, Airtel Money, Halotel Money, wameweka na mazao, wanakwambia sadaka, lakini nakwambia sadaka ambayo inampendeza Mungu ni sadaka gani? Pendwa, tuendelee kuwa pamoja. Nitakuja nikuletee ujumbe unaokwambia sadaka impendezayo Mungu ni ya namna gani. Kwa ufupi nikwambie ni kutenda mema, kutenda mema mpendwa. Kwa hiyo lazima wewe ujue hawa watu wote hawa wanaofanya haya ni mambo ya kileo, mambo ya kileo, kwa sababu wakishafanya hivyo wanakwambia toa sadaka, fanya hivi. Haya yote wanafanya hivyo kwa sababu, kwa nini? Wanasoma yale ambayo ninyi mnataka kusikia. Unajua kuna hata pia injili za umbea. Sisi kama watumishi wa kweli tuko hapa kumtangaza Yesu Kristo na kukemea uovu wa aina yoyote, na ni wanadamu wote, haijalishi wewe uko serikalini, uko Marekani, uko katika sijui taifa lolote, na ni rais wa nchi au waziri, amri jeshi, ni mwanadamu. Mpendwa, ngoja nikwambie wazi, cheo ulicho nacho hakibadilishi, yani hakikubadilishi wewe kuwa mwanadamu. Bado wewe ni mwanadamu ambaye utakufa, na kama hauna Yesu bure. Na ndiyo maana injili hii hatuangaliani sura, ukubwa na cheo na vyeo na mamlaka na elimu. Haya injili ya kweli haiangalii mambo kama haya, maana ni upanga unaokata pande zote. Kwa hiyo nikikukata na wewe ikirudi kama na misa unakata. Kwa hiyo hakuna anayesalimika hapa. Ndio injili ya kweli mpendwa. Sio ya kuangalia hii inanifavor mimi, kwa hiyo acha niongee katika lugha hii. Hapana, hizo ni injili za upotoshaji. Na ndio maana kwambia ujumbe wa leo unakwambia wanadamu wote wote duniani hatujui kusali na kuomba ipasavyo. Yamekuwa mambo haya tunayafanya katika hali ya uwanadamu, hali ya mwili, ya kimwili, ya kimwili mpendwa. Na ndio maana hapa tusome maandiko matakatifu mpendwa, pia tusome kwanza katika Mathayo, Mathayo 6 hapa, Mathayo 6 tutaanzia. Wengine mtapenda msome Mathayo, ukisema Mathayo pendwa haina shida, lakini tusome maandiko matakatifu tuone kusali, kusali, naenda kusali. Watu wameshaaminishwa kwamba kusali mpaka uende ukusanyike na watu wengine. Wewe mwenyewe nyumbani kwako una watoto watano, hamwezi kusali eti mpaka mwende msalishwe na mtu fulani kwa kuwa amesoma. Injili na wokovu sio mambo haya mnayoyafikiria ninyi. Na unielewe vizuri, siwaambii watu msiende kanisani. Kwenda kanisani is fine, lakini kusali na kuomba lazima ujue hii, yani ni kama vile wewe unavyopumua, ndio inatakiwa sisi tufanye mambo kama mambo haya. Pendwa, kumbuka ujumbe unaokujia unasema wanadamu wote hatujui kusali na kuomba ipasavyo, hatujui, hamna yo, yani tunafanya tu ya kwetu, ya kwetu tu. Na nakusihi mpendwa, kama wewe ni mmoja wa watu hawa au walokole wa Kristo ambao wameshaweka mazoea, wameweka mazoea, yani professionals, yani hata wengine wanaomba kisomi zaidi, yani maneno tu, kwa ustaarabu tu. Mambo kama haya ni mazoea, Na ukishazo, unajua mazoea ni kitu kibaya sana kwenye maisha, hata ikiwa ni maisha ya kawaida, labda kwenye ndoa au kwenye nini. Pendwa, ukishazoea kitu, kile kitu unakuja kukiona mwisho wa siku, yani ni cha, yani kile thamani ambayo kilikuwa nayo. Na ndivyo ilivyo. Watu wamesoma wakamjua Mungu, wakamzoea na kumzoea, wanaanza kumwekea hata masharti na utaratibu atumikeje, yani kwa utaratibu wao. Pendwa, ujumbe unaokujia unakwambia wanadamu wote hatujui kusali na kuomba ipasavyo. Ipasavyo yamekuwa ni mapumbapumba tu, yani wengine ni tamaa, mihemko, hisia, kwamba hisia au performance kuonekana. Paulo, tusome neno la Mungu katika Mathayo 6 mstari wa 5 ndio tunaanzia hapa. Wa 5 anasema, nasoma maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Neno la Mungu linasema hivi: tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao wanadhani ya kuwa watasikika kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Pendwa, anakwambiaje? Tumeishia ule mstari wa 9 hapa. Anasema hivi, mnaposali ninyi msiwe kama hawa wanafiki. Na watu wengi siku hizi, kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, ni wanafiki, wanafanya waonekane mbele za watu. Unajua, wanafanya watu hawajue. Anakuja akuonyeshe yeye amesoma, amefundishwa mambo haya, anajua. Kwa hiyo kama nilivyosema, ni performance, uigizaji, wanaigiza waonekane, wajulikane, watambulike, waheshimike, sijui wafanyaje. Na wanadamu siku hizi mnataka yani mpate heshima ya Mungu, ya Mungu mpendwa. Sasa nakwambia wewe usiwe kama hawa wanafiki ambao wao wanafanya, wanasali, lakini kusali kwao wanataka wasimame, wanasema ndani ya masinagogi waonekane, wajue, yani wao ndo, yani ndo wako juu kabisa, yani waonekane wao wana upako wa ajabu, waonekane mbele za watu. Lakini anasema maana hao watu wa namna hii wanasimama katika masinagogi, na pia anasema katika pembe za njia waonekane na watu, yani watu waone, wajue, nano wajue. Sasa akasema watu wa namna hii, watu wa namna hii, walokole, Wakristo ninyi, maana kuna Wakristo wa kweli na Wakristo wa fake ambao ni wapagani. Wanajiita Wakristo lakini wanapagani. Na ndio hapa nakwambia wazi kwamba kuna wanaofanya yani Watu waone wamesimama ndani ya masinagogi. Wana yani akija mpaka uwepo wake unajulikana, anaonekana. Pendwa, hata wengine kwa sababu anakuja mwimbaji fulani. Mimi niwaambie wazi wapendwa, haya tunayofanya kwa ajili ya Mungu, sio kwamba sisi tupokee umaarufu au majina yetu yajulikane hata kwenye mitandao hapa. Unachotaka wewe ni kuhubiri injili hii, na ndio maneno ya Mungu yatuambia kwamba Mkristo wa kweli anaweza kujisifu, lakini kujisifu kwako kusiwe mbele za watu. Pale watu wanaporusharusha maneno, oh, mimi ndio nimehubiri miaka mingi, oh, mimi nimeimba muda mrefu sana, nina watoto wengi ambao wako nyuma yangu wa kiroho, hawa sijui ni we unafuataje mwanadamu? Mumelaniwa wajinga. Wani watu wanajisifu mbele ya watu wengine. Huko kujisifu ni kwa kipagani. Neno la Mungu linatuambia jisifu wewe mwenyewe nafsini, unajisifu yani kwanza unapima kazi zako, halafu unajisifu nafsini mwako. Na ufurahie, maana wewe na kifurushi chako katika safari hii. Pendwa, hatujamaliza mwendo, hatujamaliza safari hii, safari bado inaendelea. Najua siku zote wanamwambia Mungu anisaidie nimalize safari hii. Wengi wenu mnaweza kuona kwamba ni rahisi, lakini anguko ni dogo, na wengi mmeanguka, mnadhani mmesimama, mnajisifu eti ninyi ni something, na kipindi ninyi si kitu. Mnajiona kama ninyi ni kitu, lakini sio kitu. Kwa hiyo mnajidanganya nafsini mwenu, na wengi ndio ilivyo, unajidanganya kabisa. Unajua mpendwa, dhambi hamjui dhambi, hata kumkasirikia mwenzako usiweze kumsamehe. Dhambi ile inaweza kukufanya ukaikosa mbingu. Wewe unadhani kwamba umesimama, lakini bado ile kitu iko moyoni mwako mpendwa. Sasa watu wengi siku hizi wanafanya waonekane, na wengine hata wanasimama kwenye pembe za njia waonekane, wajulikane. Sasa Yesu anasema do not worry about this type of guys. They have already received their rewards. Kwa hiyo wameshapata. Anasema kwamba nawaambia wamekwisha kupata thawabu yao. Hawa watu wameshapata thawabu yao ya kwao tayari, maana walichokitaka ndo hiki. Na watu wengi nasema hivi, Wakristo hapa, hata uwe mwinjilisti, uwe mchungaji, uwe papa, uwe nani, padri, uwe askofu, uwe shemas, uwe nani, na uwe muumini wa kawaida, wote tunaitwa Wakristo. Haya mengine ni mavyovyo mmeweka. Kwa hiyo wengi wetu siku hizi tunafanya katika hali hii, tujulikane, tuonekane, tuheshimike. Na ndio naona watu wanakuja na majina makubwa makubwa, nabii, askofu mkuu, papa, mwinjilisti wa kimataifa, majina makubwa makubwa. Anajiita, anakwambia mimi ni mwinjilisti wa kimataifa. Yesu atusaidie, atuhurumie. Wapendwa, ujumbe huu unakuja kwenu ili kwamba msiwe kama wao. Maana fikiria, anasema anayefanya katika hali ya kusali, tumeenda kusali, watu wanaofanya kwamba waonekane kwa watu wengine. Na unajua mimi siwezi kujua akusudi lako la kuja kusali au la kwenda kusali, kwenda kumwimbia Mungu au kufanyaje. Maana wengi wenu, wengi mnaenda na mawazo ya pesa. Oh, kwa kuwa mimi ni mwimbaji maarufu, oh, leta deposit, oh, tuelewane, nitakuja nitaimba, nitalipa milioni 2.
Mambo kama haya, utumishi feki huu. Nimeshawaambia, naendelea kusisitiza mpendwa, kwamba hatumtumikii Mungu ili kwamba tupate faida, maana faida zote tunazo. Hakuna ambacho Yesu hajakupa wewe, isipokuwa mnayatazama yale ya kimwili zaidi kuliko yale Yesu ameshakupa wewe, ambayo kwa asilimia kubwa yapo, lakini hauwezi kuyaona kwa sababu wewe umekaa kimwili sana na sio kiroho, sio kiroho mpendwa. Sasa nasema watu wa namna hii ambao wanataka kuonekana na kujulikana na kupata sifa na kuinuliwa na kupata wafuasi wengi, amesema hao tayari hiyo ndio thawabu yao, wameshapata. Maana Mungu hauwezi kumdanganya kama unavyoweza kumdanganya mimi, au siwezi kama ninavyoweza kudanganya wewe, siwezi kumdanganya Mungu. Ndivyo Mungu asili yake. Wanasema he is all knowing, kwamba Mungu anajua kila kitu na anakutambua wewe hata zaidi ya wewe unavyojijua wewe. Ndivyo ilivyo mpendwa, maana yeye ndiye aliyekuumba. Kwa mfano vile mtu ambaye anatengeneza gari, anaidesign kutokea mwanzo mpaka mwisho, anajua gari zaidi, maana ni gari yenyewe hata alijitambui. Na ndio kama vile au kama vile maroboti, ndio kitu inakuwa halijitambui, wameliprogram, kwa hiyo litafanya kazi kuendana na jinsi wameliprogram. Kwa hiyo hitilafu yoyote italetea madhara, itaanza kufanya mambo ya ajabu ajabu, na ndio unavyoona na wewe unaweka hitilafu kati ya wewe na Mungu. Basi labda umeruhusu virusi, shetani akaingia ndani ya maisha yako, unaanza kufanya vitu yani vya ajabu ajabu, matendo ya ajabu, ni giza tupu. Ndivyo hivyo mpendwa. Sasa anatuambia Mungu anasema wazi kwamba watu hawa ambao mnasali kwa kutaka kuonekana, pata umaarufu, au majina yetu yani yajulikane dunia yote, hiki sio kibali cha kuingia mbinguni. Kuna watu wengi wanaojulikana hapa duniani, lakini mbinguni hata jina lao, yani jina la kwanza halijulikani hata mbinguni, kwa shetani tu. Sasa anasema watu kama hawa, wewe usiwe kama wao. Anasema wewe unaposali, anasema hivi, anasema uingie katika chumba chako. Pendwa, hajasema chumba cha kanisani, anasema ingia ndani ya chumba chako, na ukisha kwisha kuingia, anasema na umefunga milango, anasema omba au sali mbele za Baba yako aliye sirini. Na watu wengi siku za leo wanaenda kusali mbele za wachungaji wao, yani mpaka wengine wanasema yani kama mchungaji hayupo, kama kanisa hivi au hivi. Watu wanadhani kwamba ni kwa kuwa mchungaji ana upako. Sasa kama mchungaji ana upako, wewe una nini? Na kuuliza wewe, maana wapendwa, tujifunze kusimama peke yetu. Ulishampokea Yesu Kristo, una Yesu, hauhitaji mwanadamu mwingine. Sasa wewe unasema yani mchungaji kama hayupo, kanisani panakuwa vingine, sio kama vile, yani napenda kiwepo yeye. Na hapa ndipo utajua watu ambao hawajaokoka, watu ambao ni warokole wapagani, Wakristo wapagani. Yani yeye anatamani mchungaji awepo, anadhani kwamba mchungaji ndio analeta Yesu.
Hatamani uwepo wa Yesu, hatamani Roho Mtakatifu ashuke, anataka mchungaji. Watu kama hawa ni wapagani kwa asilimia zote. Au nakwambia, yani mwimbaji fulani asipokuwepo, yani hapana, yani sijisikii. Au yule mpiga kibodi, yule mpiga gita, yule upagani uliopindukia ni huu. Pendwa, kumbuka mambo haya, ujumbe huu unakufikia siku ya leo. Unataka wewe nafsi yako isipotee, yani uiokoe katika majanga ya namna hii. Asipokuwepo fulani, asipohubiri fulani, fulani asipoendesha ibada, mambo kama haya, yani badala ya wewe kushusha uwepo wa Mungu, kuita uwepo wa Mungu, kushusha mbingu zishuke mahali pale na watu wajazwe wapokee, unataka ndo mchungaji alete, yule mpiga kibodi ndo anapiga vizuri, anafanya ucheze. Ndio maana watu nashangaa, watu neno likihubiriwa ni usingizi singizi tu, usingizi. Lakini time ya mdundo, wakati wa mdundo, hey, kila mtu anaserebuka na rukaruka, mara mchezo mfanyeje, hey, yani ni fujo na nderemo na vigelegele na nini. Lakini neno akija mhubiri wa kweli ambaye hasemi kileo, ambaye hahubiri kileo, lakini anakuja anamwambia tubuni dhambi zenu wapendwa, tengenezeni na Yesu. Sio haya mambo ya baraka baraka na nini. Najua watu wana mitego yao, tanaanza kuwaonyesha experience aliyopitia kwenye maisha na nini. Of course, lakini waambie watu watengeneze kwanza na Yesu, watengeneze na Yesu. Dhambi zimejaa hata kuanzia makanisani. Nasema makanisani. Sasa pendwa, dhambi hazijaisha duniani, watu wanaendelea kutenda dhambi na makanisani hatuhubiri dhambi. Hapa haoni kama kuna shida mpendwa, hapa kuna shida. Sasa nakwambia kusali, anasema uingie chumbani mwako, funga na milango. Ukishafunga milango, anasema usali machoni au mbele za Baba yako aliye sirini. Anasema naye atakufanyia nini? Atakujazi au atakujibu. Unaona? Atakusikia, anakuona katika siri. Pendwa, anaposema hivi hamaanishi kwamba tuwe tunajificha ficha, tujifiche fiche. Kwa lugha nyingine hapa nakwambia, unapofanya haya yawe ni ya kiroho, yani ni kwa ajili ya Yesu. Hata kuimba kwako isiwe ile ya kuangaliana machoni, hey, ona ona nimefurahi, ona niangalie nimefurahi, ona nimefurahi, niangalie, angalia sura yangu. Sio hivyo. Kwa lugha nyingine anakwambia yasahau haya yote, hata ukiwa kanisani sahau kwamba huyu ni rafiki yako, huyu shemeji yako, shangazi yako, mama yako nyuma au nani, yani usahau kama hawa watu wapo. Iwe kama uko ndani ya chumba umefunga, ni wewe na Mungu wawili. Ndio anakwambia hapa, sio haya unayoona watu wote wako na sari, sio haya watu wana hey, niangalie usoni, niangalie, hey, zungusha kiuno, hey, tikisa, hey, fanyaje, mikono juu, hey, nini, hey, ruka, sijui fanya kushoto, kulia, kushoto, kwenda kulia, hey, kushoto, mbele geuka, hey, nyuma geuka. Hayo sio hayo, yani asiwepo wa kukuelekeza wewe, uko pale connection, yani jua nimekuja mbele ya Mungu aliye hai. Woskari yebosinde karabasha, Mungu aliye hai obasatatalabasha okoseyeneboorabasa. Pendwa, uko mbele ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo uwepo wake tu ndo unataka, ile connection na feeling ya kimungu ndio anakuambia kuingia chumbani, funga na milango yani pasiwepo na distraction from the outside.
Lakini siku za leo, angalia makanisa, angalia makanisa disco, angalia makanisa, yaani mtu hajui kutengeneza ile connection. Kwa hiyo utaona hili tendo la kusali na kuomba, pendwa, ni la mtu binafsi, ni la wewe na Mungu, sio vile unavyoelekezwa unaambiwa na mtu mwingine. Kama una roho wa Mungu utaona kwamba ile ni connection kati ya wewe na Mungu, na ndio maana akasema, yani sirini. Watu wengine wanaweza kuwa wanaruka huku, lakini wewe kunalia hapa. Lakini siku hizi watu wamemwambia Mungu, yani wanamwekea utaratibu wa function, na ndio maana roho wa Mungu wanadamu wamemzidi nguvu. Watakwambia we, muda wa kusifu sio wewe kulia, au sio muda wa kuomba. Watakwambia muda wa kuabudu sio wewe kulia au kuomba, mpaka tuingie muda wa kuomba. Wanakwambia ndio utaratibu. Oh, tufanyeje? Wanadhani kuwa na utaratibu ni kufanya haya mataratibu ya wanadamu. Huo utaratibu unaosema ni wa kimungu kweli, unatokana na roho wa Mungu au ni mawazo yako? Anasema pendwa, yani, funga chumba chako, ingia ndani ya chumba, funga milango, pasiwe na mambo yatokayo nje yaje kukufanya uzubazuba. Wao angalie, sijui gari imepita. Unajua na makanisa mengine hayana hata madirisha, yako wazi. Unaona mtu yuko naomba, yuko anaangalia juu, anasifu, yuko anaangalia nje, tunakuabudu, anaangalia huku, anatoka huku, mara angalia huku mbele, anaangalia huku. Sasa mpendwa, nataka uniambie kweli huyu anasali? Ndo hawa hawa anataka wa nje na wao waione sura yake, wajue anasali humo ndani ya kanisa, au anaenda hata pale. Anasema wanaenda pembe ya njia waonekane na watu. Sasa ndio hawa. Sasa wewe kuna sali au kuna abudu, unaangalia huku mara kushoto, ugeuke mbele, ugeuke kulia, ugeuke na nyuma. Sasa kweli wewe umefunga milango, umefunga milango wewe, au mnasifu mnaabudu, unaona watu wako wanaangaliana, wewe niangalie bwana, unasemaje? Kama unajua timu yetu ifunga bwana, eh? Hey, timu yetu ifunga. Wengine wanaanza kufanya zile sai alama za kufunga timu zao. Hau huku mpendwa, sio kusali. Na ndio maana nimekwambia ujumbe wa leo unakuja kusaidia wewe uache kuiga iga watu wengine. Ndio maana haya aliyosema hapa, aliyoandika, sio kwamba ni kwenda chumbani funga milango vyote vyote. Hapana, anakwambia toa mambo yote, sahau na shida ulizozipitia. Ndio kwa lugha nyingine, shida na taabu. Wewe unadaiwa deni ya nyumba, hujalipa kodi ya nyumba, hujalipa nini, oh sijui nini. Haya yote ukienda kwa Mungu, yote ndio anakwambia funga mlango. Kishafunga, yani yote yabakie huko huko. Hapa ulipo pafanye pawe patakatifu, pawe ni sehemu ya utukufu. Wewe na Mungu na Yesu Kristo mnakutania hapa. Sahau mambo yote, umeingia. Na ndio maana watu siku za leo hawajazwi. Hata tunaona yani uigizaji tu, ananena ati anaomba kwa lugha, lakini unaona ni uigizaji. Wewe utaombaje? Unakimbia kimbia kama yani ni mchaka mchaka, wewe utagonga watu pale. Kuna unaangalia unaenda wapi? Anasema tulia pale uweponi mwake. Horikosa ya rabosandi ya rabasa. Wao tulie, tulia mpendwa, tulia pale mpaka aseme, sikia sauti yake. Unajua anachokwambia hivi, unaweza kuingia kanisani pafu ukafunga milango ya kanisa, hao wanaimba, wewe tayari umeshaanza kunena hapa, maana umekuwa connected na Mungu. Maana haya yote uyasikia, hata wanaosema haya Maana mpendwa, kusali sio mpaka tuigize ya wengine wanafanya. Unajua uigizaji ni mwingi siku za leo. Sasa ukienda kufanya wanayofanya, utaishia kupata wanayoyapata, na neno la Mungu linatuambia wazi kwamba wanaofanya waonekane mbele za watu, hawa wameshapata thawabu ya kwao. Na ndio maana akakwambia wewe usifanye kama wao, na ndio maana akakwambia usipayuke payuke kama wao. Yaani wanapayuka, wanadhani wakisema misamiati mikubwa, El Shaddai and Adonai, Elohim, Jehovah Rapha, Jehovah Nis, oh sijui nini, oh Alpha and Omega, the beginning and the end. Hey, wewe uliyekuwepo, wewe uliyepo, utakaye kuwepo milele yote. Yaani maneno makubwa makubwa, misamiati ya kisomi. Hey. Wanaongea na wanasema, lakini wewe unaweza kwenda pale mpendwa, kwa tamka maneno matatu. Na ndio maana hao watu wanaokuja wanakwambia hora kuomba mpaka uone Mungu akutendee. Lazima unahitaji uombe mpaka yani sijui uchubuke ufanye sijui siku 40 sijui siku. Pendwa, hapana. Mungu anahitaji wewe uwe na ukaribu naye. Kwa hiyo 24/7, masaa 24, siku 7 za wiki, yani wewe uko na connection na Mungu. Yani kwa lugha nyingine, endelea kumfukuza shetani katika maisha yako, asione hata sehemu moja kujipenyeza. Mungu anataka uishi maisha matakatifu, uishi katika nuru, ukae ndani ya Yesu Kristo na sio ndani ya dini. Ninaposema usikae ndani ya dini, sio kwamba nakataza usiende kanisani. Kwenda kanisani na kuwa wa Yesu ni vitu viwili tofauti. Kuwa wa dini na kuwa wa Yesu ni vitu viwili na haviendani. Na ndio maana unaona watu wengine wanapigania dini zao mpaka kujua, wanajilipua mabomu wafanyeje. Hao ni wa kidini, sio wa Yesu. Ushetani na upagani uliopindukia ni kama huu. Na ninyi ambao unawapigania, oh mwimbaji, oh mchungaji, kila mtu na furushi yake. Kama mtu ameletewa ujumbe, pendwa, ni yeye na Mungu. Watu wengi mnadhani, oh, Mungu ni wa heshima, Mungu ni pendo. Kwa hiyo kwa kuwa Mungu ni pendo, kama amekupa neno, wewe itakiwa uende uiname mbele, upige magoti mbele za mchungaji, mwambie Mungu. Hapana, Mungu hasemagi hivyo, hafanyi hivyo wewe unavyofikiria. Na watu wengi wanajidanganya kwa kuwa wao wanaomba. Unajua watu tuna akili nyingi, na mwisho wa siku tunafuata hekima za kibinadamu, sio za kimungu. Au tuna elimu za kidunia, lakini elimu ya Mungu hatuna. Maana mawazo yetu yanawaza katika hali ya heshima. Huyu ni mtu mkubwa, ananizidi umri, huyu ana cheo, ni rahisi nisimseme, anatenda baya. Wewe, hiyo sio injili ya kweli. Mungu haheshimu mwanadamu yeyote. Sote wanadamu mbele za Mungu yani ni sisimizi, lazima tuiname, tumsujudu, tumwabudu Mungu. Pendwa, haji kwa kuheshimu. Na ndio maana Daudi aliposababisha kifo cha Uria au Uraya, ili kwamba awe achukue mke wake, pendwa, aliyafanya haya kwa siri, lakini akamghadhabisha Mungu. Mungu akakasirika kweli, akachukia na kitendo kile, maana alifanya tendo baya na ovu, na alikuwa anajua. Na watumishi wengi siku za leo wanafanya dhambi na wanajua ni dhambi wanatenda. Unafikiri Daudi kulala na mke wa mwanajeshi ambaye yuko vitani alikuwa hajui kama ni dhambi? Anampa na mimba, anaona sasa hapa kimenuka, kimechafuka, hapa ndatokaje? Anasema mweke mstari wa mbele, jamaa apigwe, lengo lake apigwe afe, halafu achukue ile mke. Sasa amefanya sirini na watu wanashangaa, hawajui kinachoendelea, halafu anamchukua yule mke. Mungu hasira ikawaka, akasema wewe umefanya sirini haya, mimi nataka nitakuondokeshea uovu. Anasema huu, yani wewe ulifanya kwa siri, mimi nataka Israeli yote ione. Kwa hiyo wapendwa, Mungu msimfanye kama ni binamu yenu. Mnajua mnamwelekeza, yani mnamwelekeza atumike katika njia gani. Unajua huu somi nao bwana, mimi unaleta shida kweli katika hali ya utumishi wa kweli. Hey, heshima ni mtu mkubwa wewe mbele za Mungu. Ukubwa wako umepata wapi? Yaani wewe Mungu akichukua pumzi haupo tena, haupo dakika hii na sekunde hii. Yani haijalishi wewe ulikuwa amri jeshi, ulikuwa askofu wa makanisa yote ya Kipentekoste au ya Kisabato, bishop. Yani hapa unaenda mpendwa, unaenda na hakuna anayeweza kuzuia. Haijalishi mna mahospitali ya kisasa au nini. Sasa mpendwa, anakwambia wewe usipayuke payuke, maana watu wengi wanadhani oh, unajua hii ya kujipayuka payuka ni kama vile sijui kama yule nabii na wale waabudu sanamu wanasema tutengeneze madhabahu, tutoe sadaka, tuone ya nani itakubalika mbele za Mungu. Wanaanza kushindana, sijui akawaambia waanze wao, wakaweka vya kwao, itakiwa iye wanaimwagia maji ile ya kwao. Walianza kwanza, wakaomba, wakapayuka, wakafanyaje, wanajikata, wafanyaje, oh, sijui. Unajua watu hizi mambo, wakati mwingine kuwa na kanuni utate. Kuna wakati mtu anasema mambo unaona kama anasema kweli, lakini ukiingia kwenye hali ya kiroho, ukiongozwa na Roho wa Mungu, utaona kama huyu mtu analeta kanuni na utaratibu wa kibinadamu, mafundisho aliyofundishwa, sio kwamba ni Roho wa Mungu amemwongoza katika hali hiyo. Sasa na wale wakapayuka, wakajikata, wakagaagaa kwenye mavumbi nini, wakafanyaje, karibia usiku naingia, hapana kitu. Mtumishi wa Mungu wa kweli alisema machache tu na ijulikane kama wewe ni Mungu wa, kama alikuwa ni Mungu wa Elia. Hey, akasema na moto ukashuka bu. Unaona mpendwa? Kwa hiyo hizi formula hii na kanuni na taratibu ni wanadamu wanamfukuza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kupayuka payuka kwenu mpendwa, sio kujibiwa. Misamiati mikubwa sisi haitutishi, haitutishi mpendwa, maana neno la Mungu linasema usipayuke, payuke mpendwa. Maana watu wengi wanadhani akinena akiomba kwa lugha yao, labda ni Kiswahili au Kiingereza, Mungu atasikia. Nitumie maneno na watu wasikie naongea nini. Unajua, na hapa ndio watu wengi wanashindwa kuomba. Unajua kuomba Mungu mpendwa, kumbuka ujumbe wa leo unakwambia wanadamu wote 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 hatujui kusali na kuomba ipasavyo. Sasa tutafanyaje? Kwa hiyo hapa acha kufanya haya ya kupayuka payuka, haya ya kufanya uonekane, ujulikane, ufahamike, utambulike, uwe maarufu, uheshimike. Haya mpendwa, anasema unapata thawabu papo hapo au hapa hapa duniani. Ndio neno la Mungu linaniambia wazi, thawabu unapokea hapa hapa duniani. Amekwambia wewe unapoingia kusali, anasema yaya yote mengine ya nje, umelala njaa, hujala, watoto wanaumwa, sahau, funga mlango, yote yabaki huko. Wewe na Mungu connection. Mtu ambaye anaomba katika hali hiyo, mimi nimeshaona watu wengi anaomba huku yuko anatembea, anagusa vitu, anachukua, hamishe. Sasa unashangaa huu uombaje au kuku kusali ni kwa namna gani? Kusali huku ni kwa namna gani wapendwa? Au mnasema maneno mengi sana, ati kwamba kwa kuwa nimetumia lugha ya kikwetu Mungu atasikia, itakuwa rahisi Mungu kusikia.
No, amna dhani kwa kuwa nimeomba nikasema maneno mengi, Mungu amesikia. Na watu wengi ndio watakwambia, oh, nimeomba siku 500, oh, siku 100. Sijasema usifanye. Kama Roho wa Mungu ameingia kwako akwambia nenda katika maombi marefu kama hayo, ujue sasa viwango vile vinapanda, na sio kwamba tu hiyo ndio hali ambayo Mungu anaweza kupandisha. Mungu anaweza kuinua na ukawa mtumishi mkubwa kutoka pendwa pale ulipo. Haimaanishi kwamba kukuinua wewe mpaka uende kwenye maombi ya miaka 300, miaka 400. Hapana mpendwa, njia za Mungu ziko juu ya uelewa wetu, hakuna anayejua, na ndio maana hatuweki kanuni. Lakini cha msingi na kile ambacho ni juu ya yote, sisi ni kuenenda katika mapenzi yake na kukaa ndani ya Yesu Kristo. Yaani pale ndo atajivunia kuwa na wewe, aseme huyu ni mtumishi wangu. Unajua Ayubu hatujaambiwa kwamba alikuwa ni mtu anayeomba miaka 500 au miaka au siku 365 au miezi 3. Hapana, lakini Mungu alikuwa anamwita nani? Au ukiangalia Daudi, yani alikuwa ni mtu ambaye tu ni mnyenyekevu anayeongoka na kuwa kama mtoto mdogo. Akikosea alikuwa ni mtu anayetubu haraka, yani hawazi sana au mimi ni ona mimi ni mfalme. Hapana, alikuwa anasema hapa hapa sasa imekula kwangu. Lakini watu wengi siku za leo, hey, hey, hey. Wewe acha we, hey, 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 hey. Wanakwambia mimi nimesoma, nina digrii zangu, nina hekima, ninajua jinsi ya kuongea mbele za watu, nina yani mambo ya kimwili asilimia zote. Pendwa, usomi na utumishi katika ufalme wa Mungu ni vitu viwili hivi tofauti. Huo ni usomi wa kawaida wa kidunia au usomi wa kithiolojia, bado ni mambo haya mawili. Maana pale umefundishwa na mwanadamu, haujafundishwa na mwalimu wa kweli. Mwalimu wa kweli ni Roho Mtakatifu, na ndio maana unaona siku hizi tuna watumishi ambao wana roho mtakafujo, ambaye ni mtaka vitu. Unapoona watu wanagombania vyeo, niwe mchungaji mkubwa, niwe askofu, niwe wa jimbo, niwe wa sisi hatutaki kuongozwa na sisi hatutaki kuongozwa, huyu hajasoma, huyu haja, huyu yule haja, huyu haja, huyu. Pendwa, wana roho mtakafujo na mtaka vitu, vyeo, umaarufu na kujulikana, na ndio hawa hawa wanawasalisha ninyi, eti mnaenda kusali, hawa ndio wanawaongoza. Na ndio maana wanasema wanahubiri kileo, wanaongea kileo, na nyinyi mnafurahi. Maneno mengi, maneno mengi, msamiati mikubwa, eti ndio Mungu atawasikia. Lakini wewe mpendwa, anasema usifanane na watu wa namna hii. Anasema kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua. Na watu wengi, nataka ili usikie vizuri siku ya leo, kabla haujaomba, kabla haujatamka neno. Hapa amesema wazi, mstari wa 8 amesema hivi, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Mstari wa 8. Kwa hiyo kabla haujasema, kabla haujaongea, kabla haujatamka, kabla haujanena, Mungu anajua, anatambua wazi, anaelewa, anafahamu unahitaji nini, unataka nini, lengo lako ni nini, umeenda kwa nia gani, kwa kusudi gani. Haya yote Mungu anajua. He knows what is your purpose and kwa nini unaomba, lengo lako ni nini, anajua. Kwa hiyo kama anajua na umesimama vema, umesimama kweli ndani yake, ndio pale neno la Mungu inakwambia hata kabla haujaomba Aisha ameshakupa wewe, amekupa. Lakini wengi wenu mnaenda kuonekana, yani mchungaji aone leo umeenda kwenye maombi, mwinjilisti aone umeenda kwenye maombi, naenda kwa sababu yule mpiga kibodi yupo, ninaenda kwa sababu kwaya fulani ipo, au leo nimeenda kusali kwa sababu alikuwepo mwimbaji fulani au kwaya fulani ambayo ni maarufu.
Huu wote ni, mimi nakwambia wazi, huu wote ni upagani. Urokole wa kipagani ndio huu, wa kipagani ndio huu mpendwa. Mpendwa, twende tusome neno la mwisho ili kwamba tumalize. Tusome maandiko matakatifu tena. Tunasoma katika Warumi hapa. Warumi 8. Warumi sura ya 8 mpendwa. Na tunaanzia mstari ule wa 26 tutamalizia 28. Nitasoma maandiko matakatifu mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Amina. Pendwa, anasema kadhalika Roho hutusaidia kuomba, hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui jinsi ya kuomba ipasavyo. Kwa hiyo udhaifu tulio nao wanadamu wote, kama ni kusali na kuomba, anasema hatujui jinsi ya kuomba ipasavyo. Huo ndio udhaifu. Na yeyote ambaye Mkristo na mwanadamu na mlokole, mtu yeyote ambaye nasema anamjua Yesu Kristo lakini haikubali hii, ina maana huyu hajaokoka. Maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba sote tuna udhaifu, na anayetusaidia katika udhaifu huo anasema ni Roho Mtakatifu na sio mchungaji kwamba tunaweza kusaidia, sio kwamba ni mimi, sio kwamba ni mwinjilisti, sio kwamba ni serikali yako, sio kwamba ni askofu wako, sio kwamba ni manabii hawa, sio kwamba ni mitume wa leo. Anasema katika udhaifu ulionao wa kuomba, maana anasema udhaifu tulionao katika kuomba, hatujui kuomba itupasavyo au ipasavyo. Kwa lugha nyingine, hatujui kuomba kama vile Mungu anataka tuombe. Yaani hatujui jinsi ya kuomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana kuwa kwenye Mathayo ile tulisoma ile 6, ukiendelea na mstari wa 9 ndio utaona Mathayo 6 mstari wa 9 pale utaona ndio Yesu akasema tunapoomba tuseme, tumuite Mungu Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani ulimwenguni kama ilivyo juu mbinguni. Au kwa lugha nyingine wao pia mapenzi yako Mungu yatimizwe ndani ya maisha yangu kama ilivyo juu mbinguni. Kwa hiyo hatujui jinsi ya kuomba ipasavyo, ndio anasema, ndio udhaifu tulionao. Watu wanaomba, anadhani kwa kuwa anaomba kwa Kiswahili au kwa Kiingereza, sijui kwa Kibembe, sijui kwa Lingala, kwa Kinyakyusa, kwa nini, kwa Kimasai, kwa Kichaga, sijui kwa lugha gani, anadhani kwamba hapo ndipo anaomba vizuri na anasikika. Na wengi wao wanaishia kupayuka payuka, wanasali waonekane mbele ya watu wengine. Unaona mpendwa, hapa ndo kuna shida, na watu wengi siku za leo hii hamuitambui, hamuijui wapendwa. Nadhani kwamba ni kwenda tu, sema sema tu, maneno maneno, yaani useme tu. Wengine wanasema ni kuomba tu, mwingine anakuja hata kwa lengo baya, ana nia mbaya.
Anadhani kwamba Mungu yeye ni mwanadamu, hajui what is going on inside you, kwamba hataelewa, hatatambua Mungu. Maana unadhani kwamba ni siri ambayo umeificha ndani yako. Pendwa, wewe hakuna ambalo unaweza kuficha mbele za uso wa Mungu aliye hai. Hata hao wachawi ambao mnakaa madhabahuni, nyewe mnaologa ndani ya kanisa, nyewe mnaosababisha pepo la usingizi, vifo vinatokea ndani ya makanisa. Watu wanashindwa kuchunguza kwamba kuna shetani humu. Watu wa Mungu, mfe ovyo ovyo kivipi? Unaweza kuteswa na kuugua na kufanya na nini, lakini mpendwa, Mungu asiporuhusu wewe kwamba huo ndio mwisho wako, ile inatakiwa msikubali haya shetani anafanya. Lakini wengi wenu inatokea kwa nini? Mapigo yakiwa makubwa, yakizidi, mnamwacha Mungu, mnamwangalia shetani, na yeye ndio ameleta mapigo hayo tayari. Kumbuka, anataka kuangamize, na kweli ameshakupata, anakupata. Kwa hiyo kaa ndani ya Mungu na mwambie Mungu, hata kifo kinikute hapa hapa, ni ndani yako siku zote. Sasa mpendwa, anasema tuna udhaifu wanadamu wote na watu wote, haijalishi una cheo gani ndani ya kanisa, haijalishi wewe umesoma, umesomeshwa teolojia, hujasoma, au umesoma elimu zingine, una hekima nyingi, una elimu, una busara wanavyosema, ya kidunia ni ya kidunia. Na ndiyo maana anatuambia kwamba sisi sote tuna udhaifu, wanadamu wote wana udhaifu, wana udhaifu mpendwa. Kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, siku hizi ni performance kuonekana tu mbele za watu, na igiza nijulikane, nifahamike. Kuomba na kusali kwa kweli, anasema utafanyaje? Anakuambia kuomba ipasavyo, unahitaji Roho wa Mungu. Roho wa Mungu akuongoze mpendwa, na sio ule utaratibu nao, hey, nyamazeni tayari tumemaliza, kaa kimya. We aliye na Roho wa Mungu haambiwi nyamaza, kanyamaza. Maana watu mtaanza kusema oh, Roho anatii, Roho anatii. Unaona? Kwa hiyo mnaamini kwamba Roho anamtii mwanadamu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, mwanadamu ana mamlaka kuliko Roho Mtakatifu. Wewe unamwambia Roho Mtakatifu akutii. Kweli Roho Mtakatifu akutii. Roho Mtakatifu hagombani, sio kutii kule. Haji kwa kugombana, kwa kupigana. Ni kama vile unavyopokea wokovu. Yesu haji aanze, haji kukupiga na kukufokea na kuchapa, afanyeje, akulazimishe kwamba okoka, penda usipende. Hapana. Akifanya hivyo ujue kwamba wewe ulikuwa umeshindikana kweli. Na ni kama vile vile wale wanaoshindikana kusikia Mungu anawaonya taratibu, wewe acha, wewe acha, wanasema hako ka sauti, toka hapa, na Roho Mtakatifu ananyamaza. Na ndio watu wameona kwamba Roho Mtakatifu sio wafujo, sio wafujo. Kwa lugha nyingine, haji kwa kugombana mateke na ngumi kama ninyi mnavyogombana makanisani mkitaka vyeo na kufahamika na kujulikana na kuheshimika. Oh, nitakupiga ngumi kweli hapa mpendwa, hapa tutazichora natoe, umesimama vizuri kweli, nitakuonyesha. Mnasema akifanya vile ngumi zinatoka madhabahuni. Madhabahuni ngumi. Shetani wewe, shetani wewe, shetani wewe. Sasa mpendwa, hapa anatuambia wazi kwamba sote tuna udhaifu, na kwa hiyo tunamhitaji Roho Mtakatifu, ndiye awezaye kutusaidia katika udhaifu huu wa kuomba. Pendwa, hajasema kwamba tuna udhaifu wa kutoomba, amesema udhaifu wa kutokujua jinsi ya kuomba ipasavyo. Na hiyo ni shida kubwa sana. Hiyo ndio shida kubwa sana. Watu wanaomba, lakini wanaomba mihemko yao, wanaomba Hisia za kwao, wanaomba mateso wanayopitia, wanaomba maumivu walionayo maishani. Sasa ndio akasema kwamba hatujui kuomba itupasavyo, hatujui. Kwa hiyo tunahitaji nani? Anasema tunamhitaji Roho Mtakatifu, na sio Roho Mtakafujo, na sio Roho Mtakavitu. Wanaposema Roho Mtakafujo, mpendwa, Roho haji kwa ngumi na mateke na nini. Na ndio maana unaona watu hasa watumishi wengi, wachungaji na maaskofu, wamepata mamlaka juu ya Roho Mtakatifu. Anakwambia wewe, hey, wewe, sawa, tumemaliza kuomba. Yaani kweli shetani ametuvuruga wanadamu, shetani ametuweza vya kutosha katika mambo mengine ya kidunia. Angalia wanadamu, kwa mfano ni sherehe au mambo mengine, mipira na michezo mingine, watu wanaweza kwenda pale wakakaa masaa na masaa na masaa, ikiwezekana labda na siku na siku. Lakini mambo ya Mungu tumeona kwamba mambo ya Mungu ndio yanatupotezea muda, na ndio hatutaki. Tunasema tunapoteza muda wetu. Tunasema wewe angalia hata waliotuletea injili labda Afrika, watasema angalia wazungu waliotuletea injili, wanasali masaa mawili, hawasali ni saa moja na nusu wanaenda. Huo nao ni upagani uliokolea. Wao maisha yao asilimia kubwa wanafuata, wanakimbilia dunia. Halafu na ninyi mnasema muige kwao. Pendwa, tunayetaka kuiga kwake ni mmoja tu, na wewe hauigi kwangu, unaiga kwa huyu mmoja, na ni Yesu Kristo aliye hai. Wewe pekee, wewe na mimi tunatakiwa kufanana kama Yesu, sio kama mchungaji fulani, sio kama mhubiri fulani au mwinjilisti fulani. Unatakiwa kufanana kama Yesu Kristo aliye hai, kama Yesu mpendwa, ufanane kama Yesu, kama Yesu, na sio kama mwanadamu, sio kama mwanadamu, fanana kama Yesu. Sasa nasema tuna udhaifu, hatujui kuomba ipasavyo. Hebu jichunguze wewe mwenyewe, unapoomba unaombaje? Unaongozwa na Roho Mtakatifu au ni miemko yako, hisia na hasira na uchungu na maumivu ulionayo ndio unaenda kuomba? Pale unaombaje? Unaomba adui zako wote wafe, wafe, hawajaokoka, wafanye hao wawe marafiki zako, mwende kwenye mwanze safari moja ya kwenda mbinguni. Hicho ndio Yesu amekuchagua ukifanya wewe. Sio hivyo mnavyojidanganya walokole wengi. Mimi nimeokoka tu, ni mlokole tu, sina huduma yoyote. Huna huduma yoyote. Shetani anakwambia, anakufanya uridhike kwamba hauna huduma yoyote. Wewe huduma yoyote hauna, hauna mpendwa. Aliyesema ni nani? Kwamba hauna huduma yoyote. How is it possible? Hiyo itawezekanaje? Utumishi mpendwa, sio mpaka uhubiri kwa mfano unavyohubiri, au kama mchungaji wako au askofu, uwe askofu au uwe mwinjilisti au asijua au yeyote au na cheo au na madaraka ndani ya kanisa. Hapana, hata kutenda wema, maana anasema hiyo ni sadaka inayokubalika nayo mbele za Mungu. Unatenda wema mpendwa, kutenda wema, kwenda kuwatembelea wagonjwa, yaani ile wewe kwenda tu wataona, maana wataanza kujiuliza kwa nini huyu anakuja kututembelea, anatufariji. Unaambia watu mtapona, Mungu yupo, Yesu alisha shinda kifo na mauti. Watu wanasemaje? Wanaanza kujiuliza, yaani huyu mtu ana roho nzuri tayari.
Ni utumishi ule mpendwa, utumishi kwa utumishi sio mpaka uje wakuone watu ujulikane wewe mwimbaji maarufu ule na usio. Angalia mpendwa, kuna watu ambao hapa neno la Mungu limetuambia wazi, kuna wale walioitwa kwa kusudi lake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kuna wengine ambao wameitwa lakini sio kwa kusudi la Yesu Kristo. Wapo na wanahubiri, na ndio wale wanaambia muende kileo, mtembee kileo, mhubiri kileo, mseme kileo, muruke kileo, muimbe kileo, muvae kileo. Hawa ndio hawa hawajaitwa kwa kusudi lake Mungu. Wao ndio wanajua wenyewe. Unajua mpendwa, wao ndio wanajua wenyewe, lakini Roho wa Mungu alishuhudiavyo. Watu kama hawa wanaokuambia badilika badilika kama kinyonga. Yaani dunia, unajua dunia iko kama kinyonga. Leo vita iko Israeli na Palestina. Ilianzia Russia, Urusi na Ukraine, kimekuja Israeli na Palestina. Bara letu la Afrika, vita hazikomi, vita haziishi, makabila kwa makabila, sisi kwa sisi, sio hata nchi nyingine, maana Afrika moja. Sisi ni wa kabila hili, sisi mambo ya ajabu, mambo ya kusikitisha, ya kutia huzuni mpendwa, ndio tunayaona. Vita ni endelevu Afrika, mapinduzi, mambo haya yote ni ya shetani. Shetani anasababisha haya yote ili kwamba awavuruge na ninyi, mwisho wa siku mpotee, mwache wokovu. Sasa kuna watu ambao hawajaitwa kwa kusudi lake, na wewe labda ni mtumishi, lazima siku ya leo ujichunguze. Je, umeitwa kwa kusudi lake? Au wewe ni yule ambaye unaamini mimi najua kuomba kweli, nikiomba ni hatari? Na huo pia ni udhaifu. Ndio udhaifu, anasema Roho ndiye anayeweza kukusaidia mpendwa katika udhaifu wako wa kutokujua kuomba ipasavyo, na sio mtu mwingine. Na usije ukaanza kujiangalia, mwambie ni mimi sijui kuomba, yani sijui. Of course, hata na mchungaji wako, hata na mimi hapa nipo, hata mtu mwingine hajui kuomba, lakini hawa wanaojua wanaomba kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, maana yeye ndiye ajuae. Naomba kwa lugha, unaongea, yani connection. Unajua, unarudi kule mwanzoni, unaposali unafunga milango yote, na wewe unataka kuona makuu ya Mungu na miujiza ya Mungu. Ingia katika uwepo wake, hata ukiwa kanisani, ingia katika uwepo wake. Na makanisa mengi siku za leo hayajui kutengeneza uwepo wa Mungu. Watu wakiingia, unakuta watu wanaanza kuongea, watu wanasifu huko, watu wako naongea, wewe vipi, wewe unaonaje ye jamaa, umeona ile timu yetu yani imepiga magoli. Hao wengine wanaangaliana ni ishara. Hey, hasuna unadhani hivi mtu amefanya nini? Huu si uabudu shetani huu. Huu sio uabudu wa shetani huu. Kwa hiyo wewe ingia uweponi mwake, uweponi mwake Mungu, uweponi mwake siku zote na wakati wote, ndiko kusali kwa kweli na kuomba pia. Mpendwa, anasema hatujui, lakini sasa unapomruhusu Roho Mtakatifu akusaidie yeye, maana anasema ndiye awezaye kutusaidia na sio mwanadamu. Watu nakutana kimbia, acha nikaende wanifundishe jinsi ya kuomba kwa lugha. Baada ya kumwambia Yesu, nataka na mimi niombe kwa lugha ya mbinguni. Yaani ninapoomba connection, watu wengine wanaanza kupinga pinga. Oh, watu wote mtanenaje? Mtanenaje? Wewe huku sio kutoa unabii.
Kuomba kwa lugha sio kutoa unabii. Tofautisha mpendwa. Kuomba kwa ndimi au kwa lugha ni connection, yani ni wewe na Mungu. Kama utakuwa tabiri, atakuja mtafsiri au wewe mwenyewe. Roho wa Mungu anaweza kufanya ukafanyaje, ukaongea kwa lugha ambayo inafahamika kwa watu hawa. Lakini ya watu kuanza kuzubaazubaa, ndio maana mtajikuta mmedidi. Yaani wewe hausongi mbele kiroho, hauinuki kiroho, bali unainuka kimwili zaidi. Unakuwa ni mpinzani, unabishabisha vitu vya kiroho, unaanza kuviweka katika hali ya kimwili. Oh, Roho wa Mungu afanye kazi vile. Hakuna uwezekano wa watu wote kuwa wanaomba kwa lugha. Hiyo sio roho wa Mungu. Unasema itawezekanaje? Itawezekanaje? Unaona, yaani mawazo ya mwanadamu anataka yeye anadhani kwamba yani ile inatokea kwa muda maalum maalum tu ndio inatokea ile. We, ile ni kitu inakuja naturally, yani ni natural thing, kwa maana umeshafanya ile connection, una roho wa Mungu. Kwa hiyo sio mpaka utawaza kuwaza ngoja nikifikia hii stage ndio nianze kuona. Yani ukianza tu, kwa mfano unaweza kusema maneno mawili ya Kiswahili basi inaisha, mengine ni lugha ya wewe na Mungu. Sasa watu hawajui, na ndio maana nakwambia leo Roho wa Mungu akusaidie wewe, maana watu wengi wamekalia kuomba kimawazo zaidi, yaani aombe vile anavyovisikia yeye na watu wavielewe. Maana amesema sisi hatujui hata kuomba, hata kuwaombea wateule wa Mungu watakatifu. Ndio amesema hapa, amesema hivi, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Pendwa, kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kufanya vile. Roho Mtakatifu ndiye anakuwezesha wewe, anayeweza kusaidia wewe ukaomba katika hali hii, na sio mwanadamu, sio mwanadamu yeyote, ila Roho Mtakatifu anasema anajua. Yani unaona mtu anaanza kulia robo siende borabalabas oskara yalabusani mara, analia mtu anaomba, analia mtu yuko anaomba, alafu nyewe mnajiona ni wa vyeo, hamjampokea, hamjajua utamu wa Roho Mtakatifu, furaha ya kuwa na Roho wa Mungu, furaha ya kumwacha Roho wa Mungu afanye kazi ndani ya kanisa, katika kanisa mpendwa. Na watu sasa, na pia hamjui jinsi ya kusali, maana ametuambia funga milango yote, haya yote aliyoko karibu yako, yani iwe kwa lugha nyingine amekwambia bakia wewe na Mungu pale, hata ukiwepo kanisani, hata usahau kama mchungaji yupo, usisikie sauti. Unajua watu wengine wanasikia sauti ya mchungaji anarindima kweli, mchungaji akikaa kimya, watu wanasema au mchungaji ameishiwa, mchungaji ameishiwa leo. Yani mtu yuko anawaza hivi, amekuja kuomba, anakwambia mchungaji ameishiwa leo, ameomba mpaka akakaukiwa maneno. Lakini kuna mwingine sasa ambaye amekuja aonekane, yuko na rindima, El Shaddai, El Shaddai, Elohimu, Elohimu, oh, hao Jehova Nisi, Jehova Yawe, Alpha and Omega, oh, tenda, shusha, gusa, inua, bariki, oh, fanya hivi. Ako na nini? Mchungaji ametulia, lakini haujui yeye kwa kukaa kimya kwake labda ameingia katika hali ya kiroho. Pendwa, sio kwamba kwa kuwa sijatamka sana eti siko naomba. Ingia sirini, ongea, omba, sali sirini, ruhusu Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu hapa akusaidie yeye, aombe yeye, maana anasema akifanya yeye anafanya kwa kuugua.
Napenda hili neno sana. Anasema hivi, anasema Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho wa Mungu. Naona? Kwa hiyo mtu unaweza kunaomba, na mimi sijui ni nini, nikiomba mara nyingi, siombe kwa lugha, siombe kwa Kiingereza, kwa Kiswahili, na najikuta naomba katika roho. Ukiniuliza unamwombea nani, naomba nini? I don't know. Maana wengi wengi wanaomba katika hiyo, wanajua wanasema nini. Hapana, sijui. Kwa hiyo sijui vita ile nayo ni vita gani, kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo naona, kwa hiyo ndo anasema, na huyu yeye anasema yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya roho ilivyo. Kwa hiyo anayechunguza roho, anayechunguza mioyo, samahani, anayechunguza mioyo ajua nia ya roho. Umeona? Sio kwamba najua, yani. Kwa hiyo hii ndio kufanya connection, sio tu mawazo. Ndio maana ukiomba mawazo yako, lakini Roho wa Mungu, huyu Roho Mungu anajua nia ya roho, kwa sababu na roho anajua nia ya Mungu, anajua mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu sio wewe, sio wewe mpendwa. Na ndio maana unaona watumishi wengi siku hizi wameanguka, wana nia za kwao wenyewe, ndio wanakuja wanalenga, wana target. Sasa akasema anayeweza kusaidia wewe katika udhaifu ulio nao wa kutokujua jinsi ya kuomba ipasavyo, anasema ni Roho wa Mungu, ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anasema yeye anajua jinsi ya kutuombea. Anasema kutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho wa Mungu, Roho wa Mungu. Kwa hiyo unamwombea mtu sio mpaka utamke, umuseme au unaomba kwa, anasema hata tukiwaombea watakatifu wengine katika hali ya kiroho, anasema hapa, yani hii ina nguvu zaidi, maana sio yale wewe unayoweza. Wewe unamwombea umuinue kiuchumi, ufanyeje? Haya ni mawazo, yani wewe unaangalia kahara liko nako, lakini leo wewe, maana wewe unaweza kunamwombea mtu abarikiwe kiuchumi, lakini kumbe yeye hitaji lake sio lile. Unaona mpendwa, wewe unaweza kumwombea mtu apate mtoto, lakini hitaji lake au ombi ambalo alikuwa anatakiwa apewe sio lile. Na ndio maana ukiomba kwa Roho au ukiacha Roho Mtakatifu akusaidie katika udhaifu huo wa kutokujua jinsi ya kuomba ipasavyo, Roho Mtakatifu yeye anajua yule japo hajazaa, shida sio kupata mtoto, japo huyu ni masikini sana, shida sio masikini. Unielewe mpendwa, japo huyu hafanyi hivi, shida yake sio hiyo katika hali hiyo. Japo huyu hajanunua gari, shida yake sio kupata gari. Japo huyu hajasoma, shida yake sio kwamba hajasoma, hapana. Maana ndivyo ilivyo katika hali ya kidunia. Wewe haujasoma, kwa hiyo hauwezi kuwa mchungaji, hauwezi kuwa askofu. Unaona, hawa ni wanadamu, lakini Roho wa Mungu, Roho wa Mungu mpendwa, ukiacha yeye atumike ndani yako, akusaidie, akusaidie. Hata yule anaweza kuwa ni mgonjwa, anaumwa tumbo, anaumwa kifua, anaumwa mgongo, anaumwa kidonda, anaumwa nini sikio, anaumwa nini, anaumwa kansa, anaumwa nini, oh, sijui ana pungufu wa damu, ana mimba imemaliza mwaka mmoja na nusu. Tatizo wewe unaweza kama mwanadamu tunaona yale kwa macho, na ndio maana anasema hatujui jinsi ya kuomba. Maana wakati mwingine tunaenda kuombea kile tunachokiona kwa macho, lakini ombi aliyokuwa anahitaji mtu yule sio lile. Unaona? Na ndio maana kwambia huyu anajua kuomba, kuomba kweli kweli kulingana na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mpendwa, Na ndio maana ujumbe wa leo umekufikia ukisema kwamba wanadamu wote duniani, walokole wote, Wakristo wote, kipenda useme Wakristo wote hatujui jinsi ya kusali na kuomba ipasavyo. Ipasavyo, mpendwa. Kwa hiyo tunahitaji Roho wa Mungu katika kusali kwetu na kuomba, vinginevyo utafanya ya mwanadamu, utafanya ya kimwili au utafanya ya mwilini. Wewe utakuja kuomba, oh, maana ukiangalia watu wengi siku za leo wanaona umaskini umekuwa mwingi, watu hali zimekuwa ngumu. Hata ukiwa hapa Amerika utaona hali ya uchumi ni ngumu kweli. Watu wana struggle sana, wanahangaika sana, wanataabika sana. Kwa hiyo haijalishi sehemu yoyote ulipo duniani. Sasa watu makanisani wakienda kuomba watakwambia okay, mahitaji, hitaji ya kwanza wanakwambia kubarikiwa kiuchumi. Sasa unauliza, na ukisema watu wabarikiwe kiroho zaidi, wainuliwe kiroho zaidi, watu watakushangaa, wanasema hivi, huyu jamaa akisema mtu wabarikiwe kiuchumi zaidi, watu watasikia ndio ndio ndio, hey, na mimi nikuona hilo, nikuona hilo. Wabarikiwe kiuchumi zaidi, anasema na mimi nikuona wazo hilo. Lakini ukisema watu waimarike, wajengeke kiroho zaidi, wainuliwe kiroho zaidi, hawa watu wanaona kwamba hilo sio la muhimu zaidi. Lakini hii ndio ilikuwa la kwanza juu ya yote, juu ya mambo yote. Wewe uinuliwe kiroho kwanza, kiroho kwanza, sio kimwili. Unaona shida mpendwa? Shetani analeta mitego mbalimbali. Watu tuone zaidi kwa macho ya kiroho. Yaani wewe unaona shida, unadhani shida ni ile, kwa sababu unatumia akili na hekima za kibinadamu. Sasa ndio akasema Roho wa Mungu yeye anajua jinsi ya kutuombea, kutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na anasema hivi, anasema na yeye achunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anawaombea watakatifu, yani vile Mungu anavyopenda yeye. Unaona mpendwa, hajasema kwamba mchungaji au nabii au mwinjilisti au mhubiri yeyote au mwimbaji, amesema Roho. Kwa hiyo hata kusali kwako, ukisali katika au kuimba kwako au kuabudu kwako, ukiabudu na kusali katika roho na kweli, utaona kwamba ni ile ile, utafanya vile Mungu yeye anavyopenda, anavyotaka yeye, na sio wewe. Au wewe unadhani mtu anataka hiki au msaada wake ni huu, ni wa kipesa, lakini Mungu anaona kwamba huyu hahitaji msaada wa kipesa, labda anahitaji deliverance. Sasa wewe unaona kwamba labda huyu ni umaskini, lakini sio maskini. Na ndio maana mpendwa, nakwambia siku ya leo tunahitaji Roho wa Mungu, na sio kwamba tunahitaji kusomeshwa na wanadamu. Roho wa Mungu sio kufundishwa na wanadamu. Tunahitaji Roho Mtakatifu atufundishe, atusaidie tujue jinsi ya kuomba ipasavyo, ipasavyo mpendwa, na sio vinginevyo. Sio wala kujua Biblia yote mpendwa kichwani, sio kujua kuomba au kujua sijui nani aliomba hivi, Daudi aliomba hivi, wanakuambia oh, omba namna hii, omba sijui nani. Pendwa, kama haujaongozwa na Roho wa Mungu, nasema hii na narudia, chukua yoyote aliomba Daudi labda katika Zaburi, au sijui aliomba Danieli, sijui aliomba sijui nabii gani, sijui nabii gani. Omba hayo yote uombe pendwa, kama haujaongozwa na Roho wa Mungu, Utasema au utaomba asivyopenda Mungu, lakini amesema yeye achunguzaye mioyo yetu anajua nia ya Roho, kwa sababu Roho tuliyenayo, Roho Mtakatifu ni wa Mungu, anatoka kwa Mungu na ni Mungu. Maana Roho Mtakatifu, Mungu Baba na Mungu Mwana ni kitu kimoja. Kwa hiyo alipo Roho Mtakatifu ndipo alipo na Mungu, na ndio maana Roho Mtakatifu atakufanya wewe, kama ni kuhubiri, kama ni kutumika, kama ni kufanyaje, utafanya vile Mungu apendavyo. Kama ni kuomba, kama ni kusali, utafanya hivyo kulingana na vile Mungu yeye anapenda, na sio wanadamu, na sio wanadamu. Na ndio maana kwambia hawa wote unaoona wana misemo mitamu, maana wanadamu siku hizi kweli wana filosofia zao. Akisema naona ameongea point, lakini ukigeuza ukija kwenye hali ya kiroho utajua huyu japo ni mwimbaji, ni mpagani, ni shetani, ana mapepo, ameshapotea njia. Unajua mpendwa, niwaambie wazi, kila mtu alianza vizuri. Niseme kila mtu, nibadilishe kauli hii, niseme asilimia kubwa ya watumishi, waimbaji, wahubiri, wachungaji, asilimia kubwa wengi wanaanza kwa nia ya kumtumikia Yesu, wana hamu ya kupokea taji mbinguni, lakini kadri siku zinavyoisha wanayaona ya kiulimwengu kuliko yale ya kiroho. Kwa hiyo unakuta amebadilika, wanabadilika, wanaanza kuongea mawazo ya kibinadamu, wameshapata umaarufu, wameshaelimika sana, wanakwambia mimi sio mshamba wa kipindi kile, dunia imeshabadilika. Ndio wanasemaga hivyo. This is what they say. This is the new generation. Kwa hiyo na sisi tunaendana na kizazi. Umesemaje? Rudia nisikie. Unaendana na kizazi cha leo, mitindo na mabadiliko haya yote, unaendana na kizazi cha leo. Mtu anayetumia kauli hizi, mtu anayetoa kauli za hivi kwamba kwa kuwa ni kizazi cha hivi na sisi lazima tuendane hivi, nakwambia wazi kwa asilimia zote, unaweza kusema wewe una hukumu. Hii sio hukumu bana. Kama tutakuwa tunaendana na jinsi watu wanaenda, kwa hiyo watenda dhambi na sisi tubadilike watenda dhambi, si ndio hivyo? Maana watu watakwambia oh, wakina nani walipokuwa wanahubiri wakifika mazingira walikuwa na, kwa hiyo wakifika walipo maraya na walikuwa wanafanya maraya, eti ndio unaniambia hivyo? Kwa hiyo wanadamu wote waamue kuwa magays na malesbians, mashoga, na kwa hiyo na sisi tuwe hivyo hivyo katika kuhubiri neno. Huko ndo kuishi maisha matakatifu na kuishi katika nuru. Huo ni ushetani. Na ninyi mnaofuata watu wa namna hii, nawaambia jichunguzeni. Haijalishi huyo mtu anajulikana namna gani. Hata na mimi nikijulikana sana nikiwa maarufu, sina mbingu kwa ajili ya mtu yeyote. Ndio maana siku zote nakemea na kwambia, pokea Yesu, acheni dhambi zenu, ishini maisha matakatifu, ishini katika nuru, kaeni ndani ya Yesu Kristo, na sio ndani ya mwanadamu, na sio ndani ya dini, sio ndani ya kanisa, sio ndani ya dhehebu, sio ndani ya sinagogi, sio ndani ya matempo, sio ndani ya msikiti, sio ndani ya haya ya kidunia. Kaeni ndani ya Yesu Kristo. Asiye na Yesu Kristo, tumika namna gani? Fanya miujiza namna gani? Oh, walete mamilioni kwa Yesu. Oh, fanyaje? Mpendwa, dhambi yoyote ya namna yoyote itakupeleka motoni, motoni, motoni. Na ndio maana kwambia tunahitaji Roho Mtakatifu atusaidie tujue jinsi ya kusali na jinsi ya kuomba ipasavyo, ipasavyo, na sio vile ulivyofundishwa. Sio kuomba huko huku ni yani kuomba ambako umefundishwa na mwanadamu. Utaomba mawazo ya mwanadamu. Oh, omba hivi, omba hivi, fanya hivi. Hapana, hapana mpendwa. Kwa hiyo kuanzia leo mpendwa, lazima na wewe, lazima na wewe, wewe hapa ulipo mpendwa, ujue wazi kwamba kwa dunia tuliyo nayo Hakuna awezaye kukusaidia wewe labda ujazwe na Roho wa Mungu. Mtu anaweza kuombea upate kujazwa. Nasema mtumishi wa kweli, nisiseme mtu, maana nitakuchanganya. Utaenda uchukue hata mvuta bangi au anauza maji ya upako, mafuta, chumvi, sijui nini, anayeuza machupi na nini. Hao sio watumishi. Hawa ni wale ambao hawakuitwa kwa kusudi lake. Wanajua wao wamekuja kwa kusudi gani. Najua mpendwa, watumishi wengi wa siku za leo, wengi wanajua wanatumika kwa kusudi gani na waliitwa kwa kusudi gani. Si wote ambao wanatumika na waliitwa kwa kusudi la Mungu. Na ndio maana wewe kama huna macho ya kiroho, kama hutaki kuongozwa na Roho wa Mungu akakuonyesha, akakusaidia, ukajua jinsi ya kuomba. Unajua mpendwa, ukiwa na Roho Mtakatifu, hata ukifika sehemu na sehemu hiyo sio yenyewe, sio mahali pako, Roho yule atakushuhudia kwamba umeingia pa sehemu ambayo ni ya takataka, ya najisi, toka. Atakwambia hivyo, atakwambia usiingie kwenye ile kanisa tena. Lakini cha ajabu, watu wengine wengi wanazidi kung'ang'ania, oh, lazima niwe wa dini, lazima niwe wa kanisa fulani, oh, niwe kanisa ndio la askofu fulani, oh, labda ni mbunge, ni msomi, makamu wa rais anakuja kusali hapa, rais anasali pale, oh, waziri mkuu anasali pale. Wewe akikwambia Roho wa Mungu toka, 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 acha kubishana naye. Ndio maana anakuambia Roho Mtakatifu sio Roho Mtakafujo, haji kwa kugombanisha au kupigana na wewe, hapana. Anasema tu, anakwambia 1, 2, 3, mara tatu mara nne, ukikataa basi anaacha na liwalo liwe. Kama ukipigika kweli utajirudia, isipotokea wewe utaenda nao. Maana neno la Mungu limesema usifanane kama wao wanapayuka payuka, wale ambao wanasimama katika masinagogi na makanisa waonekane, he, mimi ni hivi na hivi na hivi. Anasema usiwe kama wao. Kwa hiyo acha Roho wa Mungu akuongoze, acha Roho Mtakatifu atumike na wewe maishani mwako mpendwa, na ndipo utaona matunda ya Roho Mtakatifu na utafanya mapenzi ya Mungu na utayaona makuu na maajabu yakitendeka ndani ya maisha yako. Mpendwa, ubarikiwe kupokea ujumbe huu wa leo. Aniamini tutaendelea kuwa pamoja. Kumbuka mpendwa, nakwambia na ujumbe mwingine ambao nitakuletea unasema sadaka zimpendezazo Mungu. Mpendwa, kwa hiyo ubakie hapa kupokea neno la Mungu. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.